Zake sasa za kuturuswa. Na hizi sasa wakati zinakuja, basi tutamwomba MC atupe mziki wakati wanaenda kuchukua zilizo sawa sawa. Halafu tutakuwa na maneno muhimu ya kusema kwa kuikabidhi familia yetu, chambu wetu tumkabidhi, halafu mtoto wetu tumtoe nje, kesho apike chai. Bwana Yesu asifiwe.
Asante, nadhani tumesikia. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana familia ya bibi harusi, naomba mjipigie makofi. Kumbe hizi zilikuwa ni msharasha, kumbe mambo yenyewe bado kabisa. Na hizi ndio zawadi, hongereni sana. Naomba studio watoe wamama wote waliovaa vitenge vizuri na wengine wabaki hapa, ila wamama waliovaa vitenge vya namna hii waende kuleta zawadi hizo, wazilete kwa bashasha na nderemo, wakati wengine wakiwasubiri. Studio wapeleke tafadhali.
Ukisema mshindane, mbona mikono nainua?
Safi sana mzazi. Haya, twende.
Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe.
Karibuni familia.
Lia kidogo, nyamaza, ili uchungu uishe. Ukiendelea unawapa kichwa hao. Vaa silaha za imani, rejea vitani, wakikuona waseme umeshakuwa sugu.
Karibuni, wekeni mizigo. Safi sana hapo chini. Saidie
Oh, acha waongee, acha waseme na mwanadamu mwenye kinywa.
bwana harusi tafadhali, naomba msogee eneo hili hapa karibu, hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Safi. Haya, wanajipanga. Haya. Tayari eh? Msemaji wa familia akae eneo hilo. Msemaji wa familia tafadhali. Basi kwa heshima na taadhima, msemaji wa familia ya bibi harusi sasa naomba uendelee na tukio la mila na desturi za Kiha. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tuliona mtoto wetu akikaa ndani anaweza akabadilika rangi. Sasa ni muhimu tuache tumemtoa nje, lakini pia afanye kazi. Hii familia wana haja ya kumtumia, na yeye yuko vizuri kwa kazi zozote za hapa, anazimudu, na sisi tunamwamini, ndivyo alivyozoea, na sisi kama wazazi wake hatuna mashaka. Sasa naomba nikukabidhi maiki, msemaji wetu, uweze kusema kile ambacho tumetumwa. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Chambu, kwanza tushukuru kwa kutupokea, na muda huu ni wakati ambapo sisi tumeona binti yetu tuache, tumemtoa nje kwa mila na desturi za Kiha. Kwa hiyo hizi ni chakula na mboga pamoja na maji ambayo siku ile ya siku 7 kama zingefika tungekuja na kufanya zoezi hili kama la leo, alafu tukaondoka. Kwa hiyo tumeona kwa leo kulingana na majukumu yaliyopo kwa sasa hivi na umbali uliopo tulifanye sio kwa leo. Kwa hiyo naomba hizi zawadi hizi vyakula na vinywaji vipokelewe kwa ajili ya siku ile ambayo ilikuwa siku ya 7 wakati wa kutoka, basi tupokelewe kwa siku ya leo ili tuwe tumefanya zoezi hilo, yaani tumepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Bwana Yesu asifiwe.
Ya familia ya Jonas Swage Chambu kuko vuze kwamba uziye mu magambo yabiri. Jewe ninka Jonas Swage ndakwakiye kuri yosi. Imana ishimwe cyane. Tena Imana ikongoje gusoza uyu munsi mu magambo yose yabiri. Yashimye cyane ukukubona usohora amahoro. Karibu cyane mu iyi familia. Jewe uhavuke tena ukabuziya hamwe isoko ry'Imurangara aho watangwe n'imvura. Karibu cyane cyambo. Jewe sifise menshi kuko uvuze kwamba uva kurere, lakini ukabona uva kurere ndagusasira uraruro ugenda nejo, mana umaze kuhavuka Nta bwoba. Naye iryo lyuvuze lya mwisho kwamba ifamilia ya Swage kwamba utwongezeye akora ibikorwa namenya pweva himanyovu akakanya nako kumenagura napwe kandi ejo turamuhisuka manuziye muri yosi abyuka amenagura inyuma yiyandaye n'imvura zo gutera z'ibisoya angambi giha kuko yavuze kwamba imira zigiha si kwamba Igiswahili ndakimenya neza ndio maana hangambi giha kuko ari mira chambo karibu cyane ikiwezekana kakwagwa kuzanye tukanywe twesi tusasagale tulale ngaha tuvyine. Karibu cyane chambo, Imana ishimwe cyane.
Asante. Anapokea sasa, anapokea kwanza mboga, vigelegele. Wanawakabidhi sasa mizigo mingine, wanabeba wanapeleka kutunza. Safi sana. Haya, anasema beba, huo ni mzigo. Haya, nawakabidhi. Haya, mwana
Hey.
wagambye neza cyane lero ubaho ukuboko kugamba murakoze cyane. Baho ukuboko rero abatama bagamwe makofi kwao. Safi sana. Asante, wanapongezana, wanasema hongera sana, karibuni sana, safi sana. Asante. Anamwambia mama Mzachema, asante Chambu, mambo mazuri kabisa. Haya. Kane, hawa ndio wananzengo, kamati ya maandalizi wameleta zawadi kwa maharusi wetu. Si wapenzi watazamaji wa mkanda wetu wa harusi wa Mr. and Mrs. Shadrack Jonas. Hivyo ndivyo ilivyokuwa siku ya sherehe yao, siku ya tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2020. Tulikuwa katika viwanja vya familia ya mzee Jonas, ambapo kila mmoja alitazama na kuangalia mwenyewe na walifurahi kwa kweli. Ilikuwa ni siku njema na siku yenye furaha. Basi napenda kutoa shukrani zangu za pekee kabisa, kwanza kabisa kwa kamati ya maandalizi ambao ndio hapa mbele. Kamati safi, kamati mpo, kwa namna ambavyo wameratibu na kusimamia shughuli hii. Lakini siwezi kuwasahau watu wafuatao ambao kwa namna pekee walishirikishwa na kamati hii kutoa huduma mahali hapa. Kwanza kabisa namshukuru Mrs. Bukombe kwa mapambo mazuri, namshukuru Mr. Mtaki kwa kuchukua kumbukumbu vizuri, hizo ni picha za kutembea. Namshukuru Mr. Rawi kwa kumbukumbu za kawaida. Namshukuru Mr. Karamazo kwa muziki mzuri chini ya usimamizi wa DJ Sukari kwa namna ambavyo tumepata raha. Lakini baada ya hapo namshukuru mwandaa keki wetu ambaye aliandaa keki vizuri kabisa ambayo walikula maharusi wetu. Mlikuwa na MC Kinyange toka mwanzo wa sherehe mpaka mwisho. Nasema asante sana na Mungu awabariki, na huu ndio mwisho wa sherehe yetu. Asanteni sana kamati ya maandalizi, asanteni sana watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana studio, watoe wanakamati wakapumzike na zawadi zao zitabaki mezani kama kumbukumbu kwa maharusi wetu. Twende pamoja. Haya.